Kifungu cha 51 kinataka wakati wa kurudisha fomu ya uteuzi wa mbunge, mgombea aweke dhamana kwa msimamizi wa uchaguzi kwa kiasi cha fedha kitakachoainishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaamini kwamba kifungu hiki kinaweza kikawa kina athari ya kuleta discrimination ambayo ni kinyume na article 13 kifungu sub-article 2 ya katiba ambayo inasema taasisi yoyote au mamlaka yoyote isitunge sheria ambayo inaweza kuwa na athari ya kiubaguzi. Kifungu hiki kinataka mtu akiwa anagombea ubunge akirudisha fomu yake ya uteuzi arudishe na fedha, na fedha hizi ziweze kutaifishwa na serikali pale ambapo hatafikisha kura kwa wingi wa 1 ya 10 ya kura zote zilizopigwa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashawishika kusema kifungu hiki kinaweza kuwa kinyume na ibara ya 21 ya katiba ambayo inasema kila mtu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa ikiwa amekidhi vigezo vya kikatiba. Na pia inaweza kuwa kifungu hiki kiko kinyume na ibara ya 67 ambayo inatoa vigezo vya mtu kuchaguliwa kuwa mbunge, ambayo imetoa kigezo cha umri, kigezo cha utaifa na kigezo cha chama. Sasa tukiongeza tena kigezo cha kuweka fedha, naamini tunaweza kuwa tunaenda kinyume na vifungu hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.
Serikali.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejaribu kuangalia kifungu hiki kimekuwepo kwenye sheria ya uchaguzi muda wote toka tume ilipoanza kazi ya kusimamia uchaguzi kwa sheria yetu ya uchaguzi wakati wa kugombea, na nadhani waheshimiwa tunafahamu kwamba kila mgombea amepitia kifungu hiki. Ukiacha masuala ya haki za binadamu kama yalivyoelezwa, na nadhani Mheshimiwa IG anaweza akanisaidia, lakini maudhui ya jumla ya kifungu hiki, Mheshimiwa Spika, ilikuwa kwa kweli kupima seriousness ya kila mgombea pale anapokusudia kuchukua fomu na kwenda kugombea. Na uzuri wa fedha hizi, Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria zinatakiwa pale mgombea anapokuwa ameshinda arudishiwe, kwa sababu zinawekwa kama dhamana. Sasa Mheshimiwa Spika, tunachelea kukiondoa kifungu hiki. Unaweza ukafungua uwanda wa mtu tu kuamua na kwenda, na wakati mwingine hakuna ile nia thabiti na vitu vya namna hiyo, Mheshimiwa Spika. Na kwa kuwa tulikuwa nacho katika sheria za uchaguzi zote zilizopita, kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sisi kama serikali kwa kweli tulikuwa tunafikiri kila mgombea ana dhamana ya kuweka commitment ya seriousness yake katika kuamua kwenda kugombea kuliko kukiacha wazi na mtu yoyote tu. Tunaweza tukakuta utitiri wa watu wanakwenda wanachukua fomu, lakini ile seriousness haipo. Kwa hiyo kwa tafsiri ya sheria tulizonazo na sheria nyingine pia zimeweka vifungu vya dhamana. Sasa hatuoni kama sheria hii ikiweka kifungu cha dhamana peke yake ndio kinakiuka misingi ya kikatiba ya haki za binadamu.
Mheshimiwa Ng'wasi Kamani, umeleta hoja ya kikatiba, umetaja kifungu gani na kifungu gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetaja ibara ya 13, ibara ndogo ya pili, ibara ya 21 na ibara ya 67.
Ehe, haya, serikali imeshatoa maelezo. Unasemaje juu ya maelezo hayo?
Ndio, nashukuru sana kwa maelezo mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini Mheshimiwa Spika, nachelea pia na mimi kusema kwamba tukiacha kifungu hiki ambacho ndiyo kilikuwepo, lakini maadamu tuko katika utungaji mpya wa sheria, si mbaya kukiangalia upya, na maudhui yake yanaendana sambamba na kifungu cha 63. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari sheria hii inataka mtu akiwa anakuja kugombea akichukua fomu ya uteuzi na wakati anairudisha arudishe fomu ikiwa pia na wadhamini. Maanake mimi nadhani hii ni seriousness tosha na idadi ya wadhamini imekwisha wekwa kwenye sheria. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kuna makundi maalum tunaweza tukayatenga kijamii tukiweka vigezo hivi vya kifedha. Kuna watu ambao wanataka kutumia haki zao za kuomba kuchaguliwa, lakini kwenda kuchagua. Tukiweka kigezo cha fedha, kuna makundi maalum hasa hasa ya vijana ambayo tunaweza tukayatenga kwenye mchakato huu. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Naomba kutoa hoja.
Hoja haijaungwa mkono. Akishatoa hoja huwa unasimama, sio mnaanza kuota kama mnaota taratibu kama uyoga hivi. Lakini mwanasheria mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa muktadha wa kifungu kilivyo, hakikiuki mojawapo ya ibara za katiba ambazo mleta hoja anaziweka, kwa sababu kimelenga kuupa mchakato wa kiuchaguzi ambao na muda wake maalum usije kuingiliwa na watu ambao hawana nia thabiti. Na ndio mantiki ya kifungu kidogo cha pili. Haki ya dhamana ni sharti jingine kama lile la mtu kuwa na wadhamini. Haki ya au takwa la dhamana, hata ingefika wakati wa kufungua shauri, hawezi akasema tu kwamba kwa sababu ni haki yangu kushiriki kwenye mambo ya governance ya nchi sitalipa ada za kimahakama. Kwa hiyo nilingependa mimi kutofautisha na hoja ambayo Mheshimiwa Mwasi Kamani amewasilisha. Mambo ya kiutaratibu yanaeleweka wala hayaendi kukiuka.
Sawa, kwanza hoja ya kifungu kimekuwepo, vingi vimekuwepo ambavyo vinafanyiwa marekebisho, lakini hii hoja ya dhamana, kila mgombea kwa sasa si lazima awe amepitishwa huko na chama chake? Si huwa anapitishwa na chama chake? Ndio katiba inavyosema. Sasa sina hakika kama hiki kigezo kimoja tu ndio kinampima huyu, lakini pia changamoto ninayoiona kwa upande wa kifungu cha 35 ambacho tumeshapitisha kinahusu pia dhamana kwa mgombea wa urais. Sasa hapa ni cha mbunge na kule tumeshapita. Sasa tunataka dhamana awe nayo rais pekee, alafu hawa wengine wawe hawana, ama kwa sababu kama tumepitisha 35 na hii sheria inahusu uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani. Kama ni maboresho, ndio maana mwenyekiti alisema mwanzo, kama ni maboresho tunafanya kwa wote, hatufanyi kwa mmoja alafu kwa wengine tukafanya tofauti. Kwa hivyo samani, kuna mtu anazungumza simsikii, sijui anaongea nini. Yuko wapi anayezungumza? Mheshimiwa Sofia, unasemaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Kamani yeye ameliona. Kwa hiyo kwenye swala la rais, labda kuna mtu aliona haina haja kwa rais, anastahili kuwa na hizo dhamana, lakini Mheshimiwa Kamani amezungumzia kwa level ya ubunge. Sasa ninaomba tupate nafasi au apatiwe nafasi tuweze kuijadili, tuone tunafanyaje. Tunaweza tukaipitisha pia, lakini lazima tutoe maoni Mheshimiwa.
Kutoa maoni sasa ndio tumejiwekea utaratibu. Hamkusimama kuunga mkono hoja. Mmesimama hapo watu wawili, akiwa na yeye amesimama, ndio wakaanza wengine taratibu. Nadhani tulishaelezana kanuni zinasemaje, waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo kuhusu hoja hamkuunga mkono. Kwa hiyo ndo siwezi kurudia, sio utaratibu. Waheshimiwa wabunge, kwa maana ya kuvunjwa katiba ama kumnyima mtu haki, haki inatolewa na wajibu. Kwa hiyo haki inaenda na wajibu. Sasa hii ni sehemu ya wajibu anaopewa huyu mtafuta hii haki ya kupigiwa kura. Kwa hivyo hili la kwamba pengine linamzuia, linaleta ubaguzi ama namna fulani hivi, kwa namna alivyolieleza Mheshimiwa Kamani, hapana, hamna kifungu cha katiba kinachovunjwa kwa sheria kutungwa kwa sura hii, kwa sababu ndio maana tumesema na hayo mengine. Sasa ukisema apitie kwenye chama pia itakuwa ni kuvunja, kwa sababu kuna mtu hana chama. Kwa hiyo mazingira lazima yapimwe kwa sura hiyo. Kwa hiyo unawekewa haya masharti ili kulifanya hili zoezi lisiende ndivyo sivyo. Kwa hiyo nilikuwa naipitia hapa katiba. Kwa hiyo Mheshimiwa Ng'wasi, usiwe na wasiwasi, kifungu hiki kitakuwa kijavunja katiba. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, kifungu cha